Inaongelea kitu kimoja. Kwa somo letu jioni ya leo kwa ajili ya ibada ya maombi linaitwa njia rahisi duniani. Njia rahisi duniani ya kupoteza afya, pesa, heshima na utajiri kwa wakati mmoja. Njia gani rahisi? Kupoteza afya, pesa, heshima na utajiri kwa wakati mmoja. Kwa Mithali sura ya 5, ya 6 na ya 7 imeelezea hiyo njia. Kwa kama una pesa au unapata pesa au unatafuta pesa, kama unataka kupoteza pesa, heshima, utajiri na mali kwa pamoja, imeelezea hiyo njia na inakuonya kwamba mwanangu, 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 huku wengi wamepotea, huku wengi hawajarudi. Waliojaribu mtazamo huu walishindwa. Na ni kitu ambacho kinapendeza machoni kwa wanadamu, ni kitu kizuri sana, lakini naomba nikwambie mwisho wake ni maumivu, mateso makubwa. Watu ambao walikuwa na matajiri wakubwa, juzi tumezika mtu mmoja alikuwa ana pesa, Mungu alimpa neema ya pesa nyingi za madini. Ameondoka, ameacha urithi sifuri kwa ndugu zake na watoto wake. Na walipoenda kumwaliza, kumbe amejengea wanawake pesa mjini. Hamna zaidi hapo, zimeishia kwenye sketi. Lakini pia kuna mwingine alikuwa ni dada mmoja mrembo mashuhuri, aliolewa na bwana mmoja rafiki yetu, akapata kibenteni. Unajua kibenteni? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnajua kibenteni? Eh?
Ndio.
Eh? Nani anaitwa huyu? Yuko wapi? Unajua kibenteni? Unajua kibenteni? Eh? Huyu hapa namuuliza, unajua kibenteni? Basi utamuuliza baadaye Ima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa akapata kibenteni. Kibenteni kikawa na mahusiano naye miaka 3. Sasa hivi uzuri wake na urembo wake yuko kaburini anaoza. Vimepotea na ugonjwa. Lakini pia tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa na wachungaji. Kwa mchungaji akaanza mahusiano na mshirika. Wakaenda kufumwa gesti ya ajabu. Heshima yote ikashuka. Kanisa likasambaratika. Hicho ndio kitu kinachoweza kupoteza utajiri, heshima, afya na pesa kwa dakika chache. Ikapoteza maisha yako yote. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 5, ya 6 na ya 7 zinakuonya kuhusu hicho kitu tu. Biblia nzima imeamua kukaa hapo tu kama nyumbani. Hem, tusome Mithali sura ya 5. Kuna kitu ambacho natamani uweze kukiangalia. Sikiliza kwa makini. Anasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu. Tega sikio lako, msikilize, msikie akili zangu, upate kuilinda busara na midomo yako iyahifadhi maarifa. Maana midomo ya maraya udondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Anasema lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, na ni mkali kuliko upanga wa makali mawili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Bali mwanangu, nisikilize sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Ilejeni, itenge njia yako mbali naye, malaya yo, au mwanamume ambaye ni mzinzi au mchafu, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Usije ukawapa wengine heshima yako, kumbe napoteza heshima, na wakorofi miaka yako. Wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni, nawe ukaziombea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utakapoangamia. Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na wala moyo wangu nikidharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio walionifundisha.
Na alikuwa karibu na kuingia katika maovu yote katikati ya mkutano na kusanyiko. Unywe maji ya birika lako mwenyewe, na maji yako kubujika katika kisima chako. Jinsi je, chemchemi zako zitawanyike mbali, na mito yako ya maji katika njia kuu? Yawe yako peke yako, wala sina wageni pamoja nawe. Chemichemi yako ibarikiwe, na umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na paa apendezaye. Maziwa yake ya kutosha siku zote, na kwa pendo lake ushangilie daima. Mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukumbatia kifua cha mgeni? Kwa maana njia za wanadamu zi mbele za macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa na kamba za dhambi zake. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaonya kuhusu mahusiano ambayo yanaweza kuanzishwa kwa kuvutia, kwa kutazama nje. Wanasayansi wamefanya research, wanasema watu ambao wanatamaa, hata kama ni mtu ambaye anataka kuoa, kama anakutamani katika tabia mbaya, uwezekano wa kuolewa ni 5% tu. Kwa uwezekano wa kukorofishana ni 95%. Kwa ni bora ukamsubiri Mungu akupe mtu ambaye anakufaa. Lakini kwa yule ambaye ameoa au kuolewa, mtego wa mahusiano ni mwepesi sana. Ndio maana kuna mazingira inabidi uyakimbie, kwa sababu mwisho wake ni kilio, mwisho wake ni mauti. Kama kuna dhambi ambayo inaonekana nyepesi, laini, ni dhambi ya zinaa. Ni nyepesi kuiona kama ni jambo jepesi la kawaida. Lakini naomba nikwambie, kwa sababu ya mfungo huu, jiepushe, ikimbie kama mauti, kwa sababu mwisho wake ni matatizo makubwa. Chanzo cha wanadamu wengi kupoteza utajiri, kupoteza heshima, kupoteza baraka, kupoteza neema nyingi, kupoteza afya zao, lakini pia kupoteza hata maisha kwa wakati mmoja ni kitu kinaitwa uzinzi au zinaa au mahusiano nje ya utaratibu ambao Mungu anakuwa ameweka. Katika haya ninaongea habari za vijana wengi sasa hivi wanaangalia picha za utupu, wanakaa wanaangalia picha za ngono, wakinunua simu, simu inakuwa kazi yake ni hiyo. Anakaa anaangalia video anatumiwa. Zamani sana shuleni kwetu sisi nilipokuwa nasoma primary kulikuwa hakuna simu. Kwa alikuwa analeta picha, mtu amenunua magazeti ya Ulaya yale ya machafu machafu, linafichwa kwenye mfuko. Kwa watu wanajaa kuangalia wakati wa break mnaenda chooni. Bwana Yesu asifiwe. Haijabadilika mpaka leo. Mwisho wake ukishaangalia vitu kama vile lazima utafanya mazoezi. Na ukishafanyia mazoezi mwisho wake ni majuto. Mwisho wake ni sumu, ni matatizo makubwa. Na naomba nikwambie, watu wengi walioanza michezo hiyo huwa haiishi. Mwisho wake wamepoteza maisha, wamepoteza heshima na tumewazika kabla ya wakati. Kwa mtumishi wa Mungu Daudi, mtumishi wa Mungu Suleiman, katika hekima zake zote akasema, ili naomba niliongee wazi, mwanangu, usifurahie midomo ya malaya. Midomo yake ni milaini, anaongea kwa pose, lakini akisha kunasa mwisho wake ni majuto na tabu kubwa. Ni bora ukakimbia kuliko hata unapokimbia moto. Ni bora ukakimbia kuliko hata unaweza kukimbia sumu. Leo dunia nzima 50% ya ndoa zimevunjika, kisa mahusiano yasiyokuwa ya Mungu, na watu wengi wamepoteza wakati. Na naomba nikwambie wazi, hakuna kitu kibaya kama ndoa iliyovunjika. Lakini pia 50%, 95% ya watu wanakuwa wanachumbiana hawapati uchumba, hawapati ndoa.
Na kama ukipata ndoa hazidumu kwa sababu zinakuwa ni sumu. Mpendwa katika Bwana, ninaongea kwa nini? Hiyo ni upande wa kimwili, lakini upande wa kiroho madhara yake ni kuondokewa na baraka za Mungu, kuondokewa na kibali cha Mungu, kuvunja mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, na mwisho wa siku ni majuto, kwa sababu ukishapotea kwenye njia hiyo utoki. Lakini asikudanganye mtu, mahusiano yote duniani nje ya mahusiano ya kawaida yameleta magonjwa. Asilimia kubwa ya watu wamepata magonjwa makubwa ya zinaa, magonjwa yasiyopona, sio tu ukimwi, lakini kuna madhara mengi makubwa zaidi kuliko chochote. Lakini kibaya zaidi, kaulize mdada yote ambaye amewahi kuachana na mume wake au mpenzi wake, moyo unavunjika. Moyo una ugonjwa mbaya kuliko hata ugonjwa wa ukimwi. Moyo unakosa nguvu. Wengine wamepata ugonjwa wa moyo, wengine wamekuwa walevi, wengine wameharibikiwa. Na mwisho yako mambo mengi, lakini Biblia inatuambia wazi kuna hukumu ya Mungu. Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya 32 anasema hata kama umetenda dhambi gani, rudi upesi, tubu, usiizoee dhambi, usikae nayo ukafanya kitu cha kawaida. Mwisho wake hukumu ya Mungu ikitoka huwezi kupona. Kwa ni muhimu sana kujigeuza na kumwambia Bwana, naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeolewa na mume wako au mke wako ana mambo kama hayo, ni muhimu kumwombea sana. Katika msimu wa maombi tunaoendelea nao, muombe Mungu amwepushe na majaribu hayo. Muombe Mungu amwepushe na vitu kama hivyo, kwa sababu vinaenda kuharibu maisha yako pia. Nilikwambia juzi, unapanda kwenye boti, unakuta mtu anachukua msumari anatoboa boti, unasema mimi nimekaa huku juu haiwezi kunikuta. Bwana Yesu asifiwe. Maji yatakapoingia kwenye boti atachukua wote. Kwa usije ukasema mume wangu mimi unajua mimi haitanizuru, mimi akinitisha mimi nabaki nyumbani na watoto wangu. Hakuna kitu kama hicho. Yatakapokuja mafuriko ya magonjwa wote mmeyapata. Yatakapokuja maumivu wote mmeyapata. Kwa ni muhimu kuomba. Biblia inasema asubuhi mapema amka, muombee. Mwambie Baba msaidie, Baba mponye, ombea familia, ombea nyumba yako na itakusaidia. Vinginevyo wote mnatumbukia na hakuna mwisho wa jambo kama hilo. Tunafanyeje kujilinda na kile ambacho Mithali sura ya 5 inakisema? Tunajilindaje na uzinzi, uzinifu, picha za ngono, mambo yanayohusiana mapenzi kutumia simu. Siku hizi nimesikia hata wanapigana simu tu, wanafanya mapenzi kwenye simu. Mambo ya ajabu. Dunia imeharibika. Kwa hiyo ukianza huko, naomba nikwambie, Biblia inasema wazi kwamba utapoteza miaka yako. Nimekwambia kama ukisoma Mithali sura ya 5 utaelewa chanzo cha kupoteza utajiri, heshima, afya na magonjwa duniani ni uzinzi. Kama ni binti au kijana ambao umejitunza, endelea kujitunza. Usihangaike huko, utapotea. Kama ni kwenye ndoa tayari, basi omba Mungu kwamba usianguke huko. Na kama yuko mwenzi wako ambaye anapitia wakati kama, muombe Mungu aweze kukimbia, kwa sababu ni dhambi pekee ambayo Biblia inasema ikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyaje sasa? Cha kwanza, kuwa makini na mtu ambaye ni wa jinsia nyingine. Usiruhusu mazingira yatakayokufanya uweze kuingia katika mitego. Epuka, kimbia kama ukoma, kwa sababu ukishanasa uchomoki, na ukishaanza moyo ukaribikiwa huwezi kutoka. Kwa ni bora ukakimbia, bora watu wakuone mshamba. Wanasema kunguru ambaye anakaa mbali anaponya nini? Bawa lake. Kunguru ambaye anajifanya kusogea sogea kwenye nyumba anakata shingo. Ni bora ukaonekana upendi wanaume. Mimi nakumbuka wakati nakuwa niliwaambia hata watu nikasema sitakuja kuoa, ili nisaidia sana. Vinginevyo mtego huu huwezi kukwepa. Mtego huu unautumbukia, unajiangalia. Kwa ni swala la kuwa makini na kuwa mjanja kupita kiasi, vinginevyo unatumbukia. Na kama nilivyokuambia, ukishauanza mchezo huo hauna mwisho, ni maumivu, ni shida na ni tabu, na mwisho wake unapoteza. Unatakiwa kuwa daktari mkubwa.
Ulitakiwa kuwa mtu fulani, ulitakiwa kuwa mkulima mkubwa, vyote vinapotea. Magonjwa yanakuwa karibu na wewe, moyo wako unakuwa umeshaharibikiwa, huwezi kutoka. Kwa maisha yako unakuwa umeyapoteza. Anasema mtu ambaye anafanya uzinzi ni kama mtu anataka mkate, anakuwa na tamaa kila mara. Ninatamani ukimbie, kwa sababu ni neno ambalo limekuja katikati. Ina maana kuna mtu Mungu anataka kumponya. Anasema mstari wa Mithali sura ya 5 mstari wa 3, anasema kwa maana midomo ya mzinzi, awe ni mwanaume au mwanamke, ni kama asali. Kwa hiyo unapoongea mtu anakutongoza, anakuambia mambo ya kuvutia, anapendeza, midomo yake inang'aa, lakini anasema mwisho wake ni mchungu. Anasema ni mchungu kuliko sumu. Kwa ni bora ukaiangalia midomo na kuidharau ili upone, vinginevyo utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jitahidi katika maisha yako usiwe sana na mapenzi na mahusiano ya karibu na watu ambao wameshakuwa katika ndoa. Wakimbie kama hujaolewa, na hata kama umeolewa pia jaribu kuepuka. Kuwa mjanja, kuwa mjanja kama nyoka, lakini unakuwa mpole kama njiwa, mpole kama njiwa, lakini mjanja kama nyoka. Kwa jaribu kuwa na ujanja kukimbia mazingira ambayo yanaweza kuleta katika, kwa sababu mwisho wake utapoteza ndoa, utapata magonjwa, utauharibu moyo wako, na pia utakosa mahusiano mazuri na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, watu wengine wananiuliza unaongeaje mambo kama wakati kuna watoto darasa la 4? Asikudanganye mtu. Hao watoto siku hizi wanajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwafiche, kaa nao, waelimishe tena wazi, wala usifumbe macho. Wanaweza kujifanya vina aibu aibu, lakini naomba nikwambie huko mtaani kumeharibikiwa. Waambie, waeleze, usiwafiche madhara na mazuio ambayo wanatakiwa kuwa nayo katika eneo kama hilo. Jambo la tano, kuwa makini na picha za kwenye simu, picha za kwenye magazeti, vibonzo vya ajabu ajabu, kwa sababu vikiingia kwenye akili yako vitaharibu akili yako, na mwisho wa siku utashangaa umetenda dhambi. Kuhusiana sio dhambi kama Mungu ameruhusu, lakini nje ya kile ambacho Mungu ameweka ni dhambi. Na sio dhambi kwa sababu ina mbaya, ila kwa sababu madhara yake. Ngoja nikwambie, mimi nasema hivi siku zote, kama ukishajua madhara ya kitu, uambie ni dhambi sio dhambi, huwezi ukifanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojua madhara, mwisho wake unajaribu kuharibikiwa. Jioni leo imempendeza Mungu tupitie kitabu cha Mithali. Sikupenda kulisoma somo hili, lakini nikajaribu kulikwepa, nikakuta bado moyoni mwangu Mungu anataka niliongelee. Ina maana kuna mtu moyo wake Mungu anauandaa kwa ajili ya utakatifu. Kuna mtu moyo wake Mungu anamwandaa kujiepusha na mabaya. Kuna mtu moyo wake Mungu anamwandaa kwa ajili ya kwenda katika njia ambayo Mungu amekusudia. Anasema najua mawazo ambayo nawazia nyie sio mawazo mabaya, ni mawazo mema, ni mawazo ya kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Kwa ninategemea kupitia somo hili moyo wako utapona. Inuka juu, ongea na Mungu wako, mwambie Baba nisaidie katika majaribu magumu ya masuala ya mahusiano. Ninaomba nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Pale panapokuwa na vita vigumu katika mahusiano, ninaomba neema. Mwombee pia mpenzi wako kama una mume wako, mwombee pia mke wako kama unaye, mwambie Mungu amsaidie kushinda katika jina la Yesu, ili wote tukaweze kusimama na kuwa na heri. Inua sauti yako mbele za Bwana.